Viongozi wa kisiasa wa mkoa wa magharibi mwa nchi wanaounga mkono mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia BBI wanaendelea kumrushia makombora naibu wa rais Wiliam Ruto, wakiongozwa na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli. Viongozi hao wanasema Ruto hafai kujihusisha na Mkenya wa tabaka la chini kupitia nembo ya Hustler Nation, ilhali mwenyewe amekuwa tajiri mkubwa katika muda mfupi. Zakius Mwasame na taarifa kamili.
Katika siku za hivi majuzi, naibu wa rais Wiliam Ruto amekuwa akifanya misururu ya mikutano ya hadhara huku akijitambulisha na wanyonge kwa kauli mbiu Hustler Nation, hususan kujipendekeza kwa watu wa tabaka la chini. Sifa hiyo imeonekana kushika kasi na kuwakera wapinzani wake.
Vijana wetu ambao wanaendesha pikipiki, vijana wetu ambao hawana kazi, vijana wetu ambao wanaishi huku nyumbani hawawezi kupata chakula, hawawezi kupata ng'ombe, hawawezi kupata fees, hawawezi kuitwa hustlers.
Viongozi hao waliokuwa wamehudhuria hafla ya mazishi huko Khwisero katika kaunti ya Kakamega kadhalika walichukua fursa hiyo kupigia upato marekebisho ya katiba kupitia mchakato wa BBI, huku akikosoa wasia wa jaji mkuu David Maraga wa kutaka bunge kuvunjiliwa mbali.
Kuvunja parliament saa hii, na tuna shida nyingi, tuna corona, uchumi wetu umesorota, itakuwa vigumu sana inji kuendelea mbele. Na pia BBI inakuja, na BBI inajua ikija na ikipita, inji hii itatulia.
BBI ndio njia itaokoa sisi, na lazima tuunge BBI mkono. But we are going to stop it. Asiseme system itataka kuibia yeye kura.
Naibu wa rais Wiliam Ruto anatarajiwa eneo bunge la Bumula kaunti ya Bungoma hapo kesho katika kile kinachoonekana kama mbinu ya kutafuta uungwaji mkono anapoendelea na azma yake ya kuwania urais mwaka 2022. Naibu wa rais Wiliam Ruto amekuwa akizunguka katika sehemu tofauti za nchi akitumia jina la Hustler Nation kujiimarisha mbele ya uchaguzi wa mwaka 2022. Lakini wapinzani wake wanasema jina hilo ni la mtu mwenye hana maadili na kwamba yeyote anajihusisha na hilo anafaa kuepukika. Zakius Masame, NTV.